Ipo na imekaribia. Saa ya hukumu ipo na imekaribia. Tukifungua katika kitabu chetu kwenye Biblia, Ayubu sura ya 8 mstari ule wa 3. Ayubu sura ya 8 kuanzia mstari wa 3. Kwa aliyepaona anaweza akasoma, kaanza kusoma. Ayubu sura ya 8 kuanzia mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, Ayubu 8 mstari wa 3.
Amen.
Je, Mungu hupotosha hukumu?
Je, Mungu hupotosha hukumu?
Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki?
Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Amen.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ni nani anayefahamu nini maana ya kupotosha? Atunyoshe mkono. Anayefahamu maana ya kupotosha anyoshe mkono. Sasa kupotosha maana yake ni hii. Karibu.
Kupotosha maana yake ni kwenda kinyume na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema je, Mungu hupotosha? Maana yake Mungu huenda kinyume na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au Mungu hupindisha ukweli? Watumishi wa Mungu, Mungu hupindisha ukweli?
Hapana.
Mungu hapindishi ukweli. Na anasema au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki. Maana yake Mungu hapotoshi yaliyo ya haki. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hukumu ya Mungu ipo pale pale kwa wale wasio kwenda katika mapenzi yake au matendo yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna wengine huwa wanaweza wakadharau baadhi ya vitu au baadhi ya taratibu zilizopangwa katika mahali pale, mfano kanisani, mfano nyumbani. Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na baba askofu kuna jambo moja alilisema, akasema mgeni wowote atakayekuja kwangu akatamka tamko lolote dhidi ya uzao wangu ninamfukuza. Hiyo ni sheria na taratibu zilizopo katika ambazo amezipanga na ambapo huwezi ukazipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukio utakalolifanya utakuwa umeenda kusababisha hasara kwenye uzao. Mtu anaweza akafunga siku 3, siku 7 kwa ajili ya uzao wake, alafu wewe uje kufanya mambo ya ovyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya, taratibu zimepangwa ndani ya kanisa ya kwamba mfano mchungaji anasimama kanisani anasema, jamani, kwenye kanisani tuna utaratibu au kuna taratibu hizi zimepangwa ndani ya kanisa. Watumishi wa Mungu, yatupasa tuwahi ibada, ibada yetu itaanza saa 3 kamili. Alafu ufike saa 4, ufike saa 5. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana yake uko kinyume na nini? Na taratibu au na sheria iliyopangwa katika nini? Katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Au yani kuna sababu nyingi zinaweza zikapelekea ambapo hata wewe mwenyewe ile siku ya mwisho ikifika ukaja ukajikuta na uko ndani ya hukumu. Kumdharau mtumishi wako, kwenda kinyume, au kufanya maovu, au kufanya dhambi, kunywa pombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Zaburi anasema yeye akipata na kufunga watu na kuwaita hukumuni, ni nani basi awezaye kumzuia? Hakuna wowote atakayeweza kumzuia Mungu akishaanza kumhukumu mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Zaburi tena ya 9 mstari wa 16, Bwana amejidhihirisha Na kutokeza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Mungu anapomhukumu mwanadamu hakuna awezaye kusema hey, stop, samahani, tulia kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu yeyote awezaye kumwambia stop. Hakuna mtu yeyote awezaye kumwambia subiri kwanza, subiri kwanza.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Babu yetu Astoni alikuwa anatuambia aliyoyaona huko kuzimu. Akatoa mfano, akasema yale kwa yale ambayo aliyoona kuzimu kuhusu juu ya yule mtoto aliyevunja glasi ya nani? Ya baba yake. Akatoa mfano juu ya yule mama, akasema juu ya yule mama ambaye aliyekuwa anampiga vigavu mume wake. Na wakati mwingine anasema Yesu alipokuwa akimpeleka mahali pale, akiwa anaona yale matukio yaliyokuwa yanatendeka, ye mwenyewe hadi alikuwa anaumia, anafadhaika, analia, yani anaugulia rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anaugulia rohoni. Wakati mwingine alikuwa anamwambia Bwana, acha basi nisione haya, anamwambia twende utaona tu. Lakini akiangalia, sasa mbona watu wanapiga kelele, Yesu nisaidie, nilikutumikia, nilikuwa nahudhuria ibada, lakini yeye anatembea tu. Wakati umefika, yaani wakati wako ukifika, yaani hakuna atakayesema stop, basi ishi hapo hapo. Mimi ni 1 2 3. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani wakati ukifika hakuna. Kuna ushuhuda mmoja wa dada mmoja alikuwa anasema amefika pale mlangoni akazuiliwa kwa sababu ya maheleni. Akazuiliwa kwa sababu ya maheleni. Akamwambia Mungu, mbona wewe ulikuwa unanisemesha? Mungu akamwambia, si kwamba ukiwa unaabudu unasali nitaacha kukusemesha, nitakusemesha tu. Lakini ukiwa na viambata hivyo, hapa mlangoni ndio stop, uingii. Unaishia hapa hapa. Akaona kimbunga cha mapepo kikambeba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuna mwingine unaweza kusema sasa mbona sawa nilikuwa nachelewa ibada, lakini mbona ulikuwa unasema nami? Atasema sawa, mimi nilikuwa nasema na wewe, ninakutokea, lakini kuna matatizo mengine na wewe ulikuwa unaonywa huyatekelezi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndio jinsi ilivyo. Ulikuwa uyafati, ulikuwa ufuati mwongozo, ulikuwa ufuati utaratibu. Mkuu wako niliyekupa wewe akuongoze, ulikuwa msikilizi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndipo utakapolia kilio cha kufa na kusaga meno. Utalia kilio cha kufa na kusaga meno. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Utalia ile siku utakuja kukumbuka, ni kweli aliniambia, ni kweli alikuwa anasema ukiona uchafu mahali pa kanisa ufanye, utoe uchafu. Alikuwa anasema ukiona kama kuna changamoto yote basi mwambie mtu, mwambie jirani yako, mrekebishe, ndugu yangu umeenda kinyume. Alikuwa anatuambia yote baba yetu. Utaanza kukumbuka, ndipo utakapolia. Utalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mkono wote wa mtu utakaoweza kumziwia Mungu. Hakuna mkono wote wa aina yeyote atakayesimama mbele ya Mungu na kumwambia stop. Mungu akishatimiza, akishafikia hatua ya wewe sasa kukutoa katika uhai huo hapa duniani na kukufikisha kule, maana yake hukumu ya Mungu iko pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi za mikono yake iko sawa. Je, unaona haujamkosea Mungu kwenye, yani haujamkosea Mungu kinyume na mapenzi yake? Yaani wewe unaona hujamkosea Mungu kinyume na mapenzi yake au kwa utaratibu wake. Unaona hujamkosea Mungu juu ya kwamba hukumu ipo, wakati ukifika Utachukuliwa kupelekwa katika mahali ambapo ni pa paradiso kama hujamkosea Mungu. Lakini kama umemkosea Mungu, jua hukumu ya Mungu itakuhukumu na haki yake iko pale pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namna tukaangalie namna ya kutokuingia katika hukumu. Namna ya kutokuingia katika hukumu. Namna ya kwanza, kutenda mapenzi ya Mungu. Tukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana sura ya 4 mstari ule wa 34. Aliyepaona anaweza akatusomea.
Yohana sura ya 4.
Na mstari ule wa 34.
Nasoma kwa msaada wa Bwana kitabu cha Yohana na sura ile ya 30 na sura ya 4 mstari wa 34.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
chakula changu ndicho hiki,
chakula changu ndicho hiki,
niyatende mapenzi yake
niyatende mapenzi yake aliyenipeleka,
aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Tukaangalia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni mapenzi ya Mungu yanayofunuliwa na mapenzi ya Mungu pekee. Mahusiano binafsi kati ya Mungu na mwanadamu. Kila Mkristo ni lazima ajenge mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu. Mahusiano hayo ni lazima yapitie maisha ya utakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu kuna wengine wenyewe wanajua labda mapenzi ya Mungu ni moyo. Mungu anadili roho na anadili na nafsi, ila hadili na mwili. Na ndio maana nikatoa ule mfano wa ule ushuhuda, yule mama aliyezuiliwa pale mlangoni alikuwa amevaa maheleni, lakini akamwambia Mungu, ulikuwa unasema na mimi wakati wote, na Mungu akamkataa kwa sababu ya viambata alivyokuwa amevivaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanaenenda na maisha ya utakatifu. Kila Mkristo lazima apambane duniani kumtafuta Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila Mkristo ni lazima apambane hapa duniani kwa ajili ya kumtafuta nani? Mungu. Lazima ujitoe kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa uwezo wako kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Una mali, unamwambia, unaona watumishi wa Mungu wanaomba jambo fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu itendeke, wewe unatoa maneno ya ajabu, unasema matukio ya ajabu, yani unasema maneno ya ajabu. Hawa watumishi hawa ni maskini tu, ni maskini tu, ndio maana wanaombaomba wenyewe, hawakusoma wenyewe nini, yani wanafika mbali kwa kusema maneno mazito kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu amekupa mali, lakini wewe unasema mazito kwa mali ile ambayo Mungu amekupa zidi ya watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Na hao wapo, na hao wapo, na wapo hapa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la pili, kutenda mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, hayo mahusiano yanaweza kukuzwa, yanakuzwa kwa jinsi unavyomtendea Mungu kazi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kila Mkristo ni lazima amtendee Mungu wake kazi. Kwa hiyo hakuna Mkristo ambaye hatamfanyia Mungu kazi. Kila mtu ni lazima amfanyie Mungu kazi. Na ndio maana Akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikiria akili kusema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, wanafikiria labda ni akili ya darasani. Wanafikiria kwa kazi zake zote, wanafikiria labda ni ile shughuli ambayo Bwana amempatia. Wanafikiria kwa nguvu zao zote, labda ni kwa sababu Mungu amemfanya yeye kuwa na nguvu. Na hao wapo na wanafikiria hayo. Unakuta mtu amelala, Mungu mimi ninakushukuru, ninakutumikia kwa nguvu zangu zote, kwa nguvu. Hao watu wapo na tumewaona na wanasema mambo hayo. Bora yangu hata mimi umenifanya ninatembea, umenifanya ninakimbia, lakini yule amelala. Kwa kweli Mungu ninakutumikia. Watu wengi wanasema hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo hawajui kwa akili ni akili ya kiungu ambayo uiweka ndani yao. Hawajui mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui nguvu Mungu aliyompa amtumikie kwa nguvu ile, kwa mazingira alionayo. Kama ana nguvu ya kifedha, kama ana nguvu yoyote, hata kama ni nguvu zake za kimwili, kufanya kazi za ujenzi kanisani, kufagia, kufanya usafi, kupangusa viti, yani hiyo ni kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hakuna Mkristo ambaye, samahani, kila Mkristo anapoenda kanisani ni lazima awe na jambo la kufanya, na hilo linaendelea kukuza mahusiano yako kati yako na Mungu. Kuna wengine wanaenda kanisani hawana jambo lolote ndani ya mioyo yao. Yaani anatoka nyumbani hana, hata kama ukimuuliza swali, kanisani unaenda kufanya nini? Mimi naenda tu kusali ili nitimize wajibu. Nao watu wapo. Ninaenda kanisani ili mimi nitimize tu lengo, kwa sababu tu imeandaliwa siku ya Jumapili kwa ajili ya mimi kwenda kumwabudu Mungu basi. Sio kwenda kumtukuza Mungu awe. Sasa mimi namtukuza. Wapo waliokuwa wanamtukuza Mungu. Hao watu wapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini si kwetu. Sisi lipo jambo linalosababisha sisi kufika mahali hapa. Amen. Kama ni kufanya, ni kufagia kama nilivyosema, kufanya usafi kanisani, kama ni kuinjilisha injili, kumtendea Mungu kazi yoyote kwa maeneo ya kanisani. Jambo la tatu, mahusiano yanakuzwa na kulitafakari neno daima. Yaani neno la Mungu halina ukomo, ya kwamba nitamtafakari Mungu Ijumatatu, nitamtafakari Mungu Ijumanne, au wiki ijayo, au mwezi wa 9, au mwezi wa 12 ndio nitakaa au nitaenda mlimani kwa ajili ya kumtafakari Mungu. Unasahau na haujui ya kwamba hata mida hii ya asubuhi ulionayo ni lazima umtafakari Mungu kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kila Mkristo lazima asome daima Biblia yake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8, huwezi ukaipata nuru hali ya kuwa hutafakari neno la Mungu. Sura ya 8 inasema, sura ya kwanza mstari wa 8, Yohana. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Maana yake Alikuwa anazungumza Yohana aliyekuja kuishuhudia hiyo nuru. Kwa hiyo huwezi huyo nuru akawa ndani yako hali ya kuwa ulisomi neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Adui akikutokea anakimbia kwa sababu ya yule nuru aliyoko ndani yako. Hakimbii kwa sababu ya wewe jinsi ulivyo. Hakimbii kwa sababu eti ya wewe ni mwanamke mwenye nguvu ya mali au maskini au mtu wa namna gani, au hakimbii kwa sababu Mungu amekupa uwezo na nguvu, au amekupa kifua kikubwa, au amekupa uwezo, au amekupa urefu. Shetani hakukimbii kwa ajili ya jambo hilo. Shetani anakukimbia kwa ajili ya nuru aliyoko ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kila Mkristo lazima awe na mahali ambapo atalitafakari neno la Mungu. Uwe na muda binafsi wa kulisoma neno. Unalipa neno muda, unalipa neno muda gani katika maisha yako? Je, una kwa siku una masaa 3? Je, kwa siku una saa 1? Je, kwa siku unakuwa unamtafakari Mungu kwa namna moja au nyingine? Au ndio ukimaliza kusali wewe Biblia tayari unaifunika na kuiweka kitandani, au unalifunika na kuiweka kwenye kabati, au unalifunika na kuwapa tu watoto wanachezea? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ni lazima umpe Mungu muda kwa niaba ya kulitafakari neno lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la nne, mahusiano ya Mungu yanatendekaje? Huwa yanakuzwa na ushirika wa kindugu. Kila Mkristo anapaswa awe na mahali ambapo ataomba na wenzake, sio kwa kujitenga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sio nakuwa unajitenga. Biblia inasema wakutanapo wawili au watatu nitakuwa pamoja nao. Uwe na Wakristo wenzako. Uwe na Wakristo wenzako. Kuna wengine hivi leo wamejitenga, wako chini ya miti wanaomba. Kuna wengine hivi leo wamejitenga, wako vyumbani wanaomba. Hata hawana muda wa kumuuliza Mungu, hili jambo nifanyeje? Je, umenipa mtu? Umenipa mtu? Au kuna mtu gani ambaye utakayemleta mbele yangu ili niwe naye? Hayo maswali hakuna mtu anayemuuliza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kupitia mstari huu, kupitia jambo hili, kuna kipindi mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa ndani sana. Nilikuwa namuuliza Mungu, ni mahali gani umenipa nikaabudu? Ni mahali gani? Ni mtu gani uliyenipa? Hadi Mungu akanikutanisha na Baba mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo bila kumuuliza Mungu, Mungu hawezi akakupa. Jana nilikuwa nasoma habari za Daudi. Daudi alikimbia Sauli mahali fulani. Alipomkimbia na ikafikia hatua akahamisha wazazi wake. Baada ya kuhamisha wazazi wake, ila akasema maneno fulani ya uongo kwa ajili ya kuwadanganya watu wale ili wasiseme jambo lolote kwa Sauli. Lakini wakamwambia, Daudi alipoona kuna vurugu akasema, je, hakuna upanga wowote? Yule mtu akamwambia, upo upanga wa Goliati ambao ni yule mtu uliyemuua. Akasema tumeufunika na nguo. Akasema hapana. Daudi akakimbia tu mahali pengine. Lakini baada ya jambo fulani kutokea na kuna mtu alitaka kumsaidia, Daudi akarudi magotini kwa Mungu akasema, je, yanipasa mimi nikamsaidie?
Nilikuwa nasema nini? Kuna watu ambao hata kama kuna tukio lolote limetokea mbele yao, hawana muda wa kumuuliza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani anaweza tu akakurupuka naye akaingia. Unajikuta na wewe katika watu waliokufa na wewe umo. Katika majeruhi na wewe umejeruhiwa. Lakini laiti ukimuuliza Mungu, ni lazima Mungu mwenyewe afanye nini? Aseme na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kulisikia neno kutokana kwa wengine inakusaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mfano, yamkini kuna neno ambalo Michael amelipewa dhidi yangu, kwa atakuja kuniambia, mtumishi, Mungu amesema nawe kupitia neno hili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aha. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, siku moja niko nahubiri kama hivi, nilipokuwa Kigoma kule. Sasa niko nahubiri, rohoni nasema hivi, huyu mtu hao watu kwa nini hawaelewi? Hawajui kama ni mambo gani ambayo Mungu amewatendea? Kwa nini bado ana mioyo migumu kwa ajili ya kujitoa kwa Bwana? Yule ambaye mimi nilikuwa najiuliza ndani ya moyo wangu, akaja akanisomea. Baada ya kumaliza sasa akasema, mchungaji, Mungu amenipa somo hili, amenipa mistari hii kwenye kitabu cha Nabii Isaya 58 mstari wa 10. Naomba tusome pale. Naomba tusome pale ili muweze kuelewa zaidi. Mstari wa 10 nasemaje? Kwa aliyepaona.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 10.
Amen.
Inasema, na kama ukimkunjulia mtu
Na kama ukimkunjulia mtu
mwenye njaa nafsi yako
mwenye njaa nafsi yako
na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri.
na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nikajifunza, kumbe anipasa mimi nimkunjulie mwenzangu moyo wangu, nimsaidie mwenzangu moyo wangu, hata kama amekuja na hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikajifunza, Mungu amenipa hili neno kwa ajili yangu mimi. Kuna mtu atakuja na hali yoyote ngumu na hali yoyote mbaya, kwa yanipasa mimi nimkunjulie moyo wangu. Nilikuwa nasema nini? Kuna wengine ndani ya mioyo yao wanawaza, kwa kila wakati ni mimi tu wa kumsaidia huyu mtu, kila wakati ni mimi mtu wa kumsaidia huyu mtu. Nikwambie wewe msaidie tu, ipo siku nawe nuru yako itapambazuka kama adhuhuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ukisaidia watu wengine, na Mungu naye anaachilia neema juu yako, anaachilia nguvu zidi yako, anaachilia mamlaka zidi yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Mahusiano binafsi na Mungu pia unatakiwa uwe na maisha ya kufunga. Huwezi ukawa na mahusiano na Mungu hali ya kuwa haufungi. Bwana asifiwe sana. Mkristo ni lazima uwe na tabia ya kufunga. Huwezi kuishi hapa duniani kama hauna tabia ya kufunga. Kuna siku moja tulikuwa tunamwombea mtumishi wa Mungu mmoja. Sasa Tuko tunamwombea, mapepo yakasema. Mapepo yakasema, yani hii madhabahu ina nguvu Kigoma huko. Hii madhabahu ina nguvu. Na sisi tuna agenda zetu. Nikawaambia agenda gani? Agenda zetu ni hizi. Huu mwaka mwezi wa 11 tumejikusanya ndani ya nchi 4, wachawi wote, na tunafunga siku 40 kwa ajili yenu nyie, aka kanisa tukasambaratishe. Nikasema kwa mimi sasa, nikajiuliza kama wachawi wamepanga kufunga siku 40, alafu mwana wa Mungu ukimwambia funga siku 40 anaanza kula chocho, anaanza kukimbia, na wanatii, wale wanatii kabisa. Mwana wa Mungu anaanza leo amekula, kesho anafunga, kesho kutwa anakula, mtondogo anafunga. Sasa kwa nini wana wa Mungu hawatii wanaowaongoza, lakini wachawi wanatii wanaowaongoza? Nikajua wana wa Mungu hawajui wana nafasi gani. Bwana asifiwe sana. Basi kadri tulivyokuwa tunamsaidia yule mtu, tulivyokuwa tunamsaidia kwa maombi, ikafikia hatua na mimi nikawa naomba watashindwa tu, watashindwa tu, hakuna kufunga kwa ajili yetu. Nilikuwa naomba hakuna mafungo yatakayofanyika dhidi yetu, hakuna wachawi watakaofanyika dhidi yetu, hakuna waganga watakaofanyika dhidi yetu, hakuna mapepo yatakayokuja dhidi yetu, hakuna mtu yeyote atakayesimama kwa ajili ya madhabahu akafanikiwa. Siku ya siku tuko tunamwambia Tiala, mke wangu alikunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yani Mungu akikupa jambo, ukiomba kwa ajili ya mabadiliko inakuwa. Bwana asifiwe sana. Na sisi tukafunga kwa ajili ya kuita nguvu ya kusambaratisha nguvu zao. Tukaharibu ile tarehe, tukaharibu mifumo yao, kila agenda na mipango walikuwa wameipanga, na tukawatawanyisha na kuondoa katika mji ule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpaka leo nilikuwa nimesikia yule mkuu ambaye ndio alikuwa mkuu wa wachawi ameshahamishwa. Alikuwa ni mchawi sana, ni fisadi sana, na ameuza maeneo ya watu. Ameshahamishwa. Mahakama ilipeleka lile gari linaitwa kaskiveta linalobomoa majumba, likabomoa nyumba yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mpaka leo yuko huko, hajulikani aliko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uishe mwili wako kwa Mungu, kwani udhaifu mkubwa ulio duniani ni chakula. Watu wengi, sababu inayopelekea kutokufunga sana ni watu kupenda vyakula, ni watu kupenda kula. Mbaya zaidi, huo mji wao unapika pika vitu vilaini laini, vitu vitamu vitamu, mtu kufunga kwake inakuwa ni stop. Yaani wanatangaza kufunga kesho, alafu mzee wako anakwambia tutapika pilau na nyama, tutapika yani vitu vizuri vizuri, unabadilisha siku, tarehe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unabadilisha tarehe. Nitakanga mayai, nitapika chips. Unajua kabisa kesho kutwa kuna ka chips, alafu uko umepanga ufunge siku tatu. Hii awe Jumanne kuna ka chips hapa hamna, ngoja nipeleke Alhamisi. Ukiulizwa wewe uitangaza kufunga, hapana, nitafunga Alhamisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa chakula huwa kinawapelekea watu wasifunge. Chakula huwa kinawapelekea watu wasiende mbele za Mungu kwa kufunga. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitangaza kufunga na wakasema tutapika ugali wa muhogo. Sasa ugali wa muhogo mimi nafunga bwana. Ugali wa mahindi tena na mchicha mimi nafunga. Ugali wa muhogo kwa maharage mimi nafunga. Lakini wakitangaza vitu vitamu vitamu, samaki, nitamnunua samaki 40,000, samaki 30,000 ule mnene.
Utaangalia mimi ndio nitakuwa mpasuaji. Hakuna kufunga, hautofunga. Bwana asifiwe sana. Kwa chakula kinawapelekea watu wasifanye nini? Wasifunge. Chakula hicho. Watu wanaokula sana hawawezi kwenda mbali na Mungu. Kama unakula sana, huwezi ukaenda mbali na Mungu katika vile viwango ambavyo Mungu amekukusudia akufikishe. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaenda mbali na Mungu. Huwezi ukafika mbali na Mungu. Ile hatima Mungu aliyokuwa ameweka ndani yako inakufa. Wanakudhoofisha wachawi. Kale kamchawi kamtaani ambako kenyewe kanafunga kwa ajili ya kutuma mambo zidi yako, kanakudhoofisha tu. Kenyewe kanafunga, kanamtii Mungu wake, alafu wewe unashindwa kufunga. Na hata ukifunga masaa 6, yani miaka yako yote masaa 6, masaa 24, nikwambie hauwezi ukaifikia hatima yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi ukaifikia hatima yako. Funga kwa kumaanisha. Funga ujue ya kwamba wakati ambao mimi ninaofunga, naamini Mungu atasema nami, Mungu atatembea nami. Na unafunga kwa sababu maisha ya Mkristo ni maisha ya mtu kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hautayajua usipokuwa kuingia kwenye vilindi binafsi vya mafungo. Yaani kuna mambo mengine huwezi ukayajua. Kuna vitu vingine huwezi ukafanya nini ukavielewa. Bwana asifiwe sana. Nitoe mfano. Kuna vitu mimi mwenyewe nilikuwa sivijui. Baada ya askofu kufundisha hapa kuhusu habari za ngome na nini, nikajikuta mimi mwenyewe nikiwa kwenye maombi nilikuwa naona vitu, nilikuwa naona watu kwenye familia zetu, baba zangu wadogo kuna vitu wanaviona. Hata leo kuna vitu nilikuwa nimeviona tu. Kwa nikasema kwenye mafungo huwezi ukafanya nini? Kama ufungi huwezi ukaviona vitu kama hivyo. Baada ya kufunga, kipindi uko nafunga, ukiwa kwenye mafungo na ukiwa unatamka jambo kwa ajili ya lile jambo ambalo wewe umelifahamu, kama mimi nilivyolifahamu masuala ya ngome, masuala ya mapepo yanayoweka zuio, yanayozuia, huwezi Mungu hawezi akakuonesha na ukavipiga vizuri vizuri na ukaondoa vizuri vizuri na ukatoa ile mapepo vizuri vizuri. Mungu hawezi akakuonesha. Kwa mafungo yanapelekea Mungu aweze kukuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutembea na wewe. Mungu aweze kukaa na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna shida nyingi zitatoka kwako kwa kufunga, kwa kutokufunga. Kama wewe hutofunga, kuna shida nyingi zitatokea. Kuna misukosuko mingi itatokea. Kuna ugomvi mwingi utatokea. Kuna mambo mengi yatatokea. Kuna maneno mengi yatatokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo la sita, maisha ya maombi kwa kila Mkristo. Ni lazima uwe na maisha ya maombi kwa kila Mkristo. Mapenzi ya Mungu kwa Mkristo yanatokea ukiwa na maisha ya maombi. Ukiwa na maisha ya maombi, mapenzi ya Mungu yanatokea. Kwa hiyo unapokuwa na mapenzi ya Mungu, ni lazima uwe na muda wa maombi. Unaweza ukatoka nyumbani ukaenda mahali fulani ukajificha kwa ajili ya maombi. Unaweza ukatoka nyumbani ukaenda mlimani ukajificha kwa ajili ya maombi. Unaweza ukatoka nyumbani ukaenda mazingira yote yaliyojificha, ukiwa chumbani kwako ukajificha kwa ajili ya maombi.
Mungu atakaposema na wewe. Kwa ni lazima ujitenge. Kwa ni lazima umwambie Bwana, nisaidie kuyajua mapenzi yako. Nisaidie kuyajua mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu huwezi ukayajua kwa kama wewe huombi. Na ndio maana atakusemesha. Na ndio maana atasema na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kipindi mimi nilikuwa ndani ninaomba, Mungu akanisemesha kupitia kitabu cha Yeremia 3:15. Nami nitawapa wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakawalisha kwa maarifa na ufahamu. Na mimi nikamwambia Mungu, ni mchungaji gani unaonipatia? Unaona, unayomuuliza Mungu, ni mchungaji gani unayenipatia? Sasa kuna mwingine anaweza akatoa neno la au tu ni mafikirio yangu tu, au labda ni mawazo yangu tu. Ni mawazo yangu tu. Ila mimi siko kwenye maombi. Ngoja niendelee na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na usikivu katika maombi. Unapokuwa kwenye maombi, lazima umwambie Bwana mapenzi yako atendeke kwa lile jambo ambalo lenye wewe umelikusudia, ambalo umelipeleka mbele za nani? Za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jifunze kuwa na maisha ya kujitenga katika familia. Jifunze kuwa na maisha ya kujitenga katika familia unapokuwa kwenye maombi. Familia yako yamkini hawamwamini Kristo. Ni lazima utoke mahali hapo uende mahali fulani ukajitenge. Ninajitolea mfano mimi mwenyewe. Nilikuwa na uwezo nikatoka, nikawa mazingira pale, nikawa na mazingira pale nyumbani. Kwa sababu mimi nilikuwa sina mahali pengine pa kwenda, ninaenda chumbani najifungia. Nakaa siku tatu kwenye maombi. Lakini unakuta wananichungulia, huyu amekufa au hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuchungulia kabisa yani. We njoo ule utakufa. Yaani wako mlangoni, utakufa wewe. Utakufa. Naambia huyu niliye naye humu ndani, aliyokuwa ndani yangu anayeniongoza, hawezi akaniua. Kwa taratibu naenda nawaambia hivyo. Naenda nawaambia hadi zile siku tatu zinafika. Ile nafungua mlango natoka, vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wananichunguza chunguza. Vipi? Israeli hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa wanasema maneno hayo. Lengo anidhoofishe. Lengo akiwe kiroho changu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu na mimi nilikuwa natamani mapenzi ya Mungu, nikawa napenda kufunga sana. Kwa hiyo nilikuwa naona maneno yao si kitu. Maneno ya dada zangu si kitu, maneno ya wazazi wangu si kitu. Hatimaye hata wenyewe wakakiri kwa kweli anaongozwa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalau uwe unaomba, una muda wako wa maombi kwa wiki hata mara tatu. Yaani ya kwako binafsi, sio ya kikanisa. Kwa wiki hata mara tatu. Wakati mwingine ni kweli anakuwepo na maombi ya kikanisa, lakini wewe unakuwa na muda wako wa kusema labda ninatafuta uso kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya mchungaji wangu anayeniongoza, kwa ajili ya mambo yangu ambayo Bwana ameyapanga, kusudi langu. Lazima uwe kwenye maombi hayo, ujitenge, ujitenge. Unajua kuna saa 10 tunakutana, jua saa 3 lazima niende kwa ajili ya kumuomba Mungu. Saa 9 tunakutana kanisani, lazima saa 4 nikamtafute Mungu, nikautafute uso. Saa 6 nikautafute uso. Yaani majira hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa unajikuta kwa mwezi una vipindi vingi, una vipindi vingi, unauchokoza mwili wako kwa maombi. Unauchokoza mwili wako kwa maombi.
Wakati mwingine unaifanya nyumba yako kuwa nyumba ya maombi. Unakuwa unaomba kila wakati. Kila wakati nyumba yako unaifanya kuwa na maombi. Kwa yule mwenye watoto anawakusanya watoto, kwa yule mwenye mke hajabahatika kuwa na mtoto anamwambia mwenzake basi tuwe tunaomba. Unazunguka nyumba, unaizunguka nyumba, una chumbani kule unakuwa unaomba, unakuwa unazunguka zunguka mahali pote, unakuwa unaomba omba, unaomba omba. Ndiyo mapenzi ya Mungu yanakuwa ya hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati, samani, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 7. Wakati mwingine unakuwa unawafundisha watoto wako, unaelekeza watoto wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 7.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Mungu nalo linasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na utokapo.
Amina. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili jambo amelisema Baba Ijumaa. Amelisema Baba Ijumaa. Wakati mwingine unapokuwa katika nyumba yako ni lazima uwafundishe watoto wako. Na akasema kama hutawafundisha watoto wako, dunia itakufundishia watoto wako.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Dunia itakufundishia watoto wako. Unamwomba Mungu kwa ajili ya watoto wako. Katika maombi unapokuwa sebuleni unazunguka, unagusa watoto wako. Unamgusa mtoto wako. Bwana, namgusa mwanangu, natoa roho ya kiburi, natoa, yani unakuwa unamgusa mtoto. Unakuwa unamgusa mtoto. Utembeapo katika nyumba yako, ulalapo katika nyumba yako, ukiwa umelala unamgusa. Ndio jinsi ilivyo. Wakati mwingine hata mama unamwombea baba akiwa amelala, ukiwa wakati ulalapo unamgusa baba.
Hey.
Ninamwombea, ninatoa roho ya kutokupenda ibada.
Hey.
Yaani unajifanya umemgusa tu. Bwana asifiwe sana. Kwani ukimgusa atatoa mkono?
Amen.
Hatoi. Najua tu labda mke wangu ameweka tu, ameniegamia kwa sababu ni upendo. Bwana asifiwe sana.
Na.
Umeweka zako kwa mkono, kumbe hapo uko unanena kwa lugha. Unanena kwa lugha, umemgusa kifuani au umemgusa kwenye paji la uso, kichwani, au umemgusa tumboni. Unanena tu kwa lugha. Bwana, ni wakati ulalapo umelala. Unanena tu, unanena tu, unanena tu. Unagusa watoto wako hata kama umelala na watoto wako, unawagusa watoto wako. Bwana, ninawagusa, ninatoa roho hizi. Hizi roho za kutokupenda ibada. Hizi roho za kuimba nyimbo za kidunia. Nyimbo ambazo hazifai, michezo isiyofaa. Unakuwa unamgusa mtoto. Kwa hiyo itajikuta mtoto ataacha. Unakuwa unamfundisha, unamfundisha, unampa mistari, unampa mistari, unampa mistari, unampa mistari. Bwana asifiwe sana. Kuna mistari ambayo hata mimi mwenyewe nilikumbuka niko mtoto mdogo. Mpaka sasa iko kichwani haijatoka. Niko mdogo kabisa. Wakawa wanatupa wainjilisti, wanatupa ile mistari. Baada ya wiki mbili tunasimama pale mbele, kila mtu anasema. Kwa mimi nikaanza kutiririka, nikatiririka, nikatiririka, nikatiririka. Kwa ile mistari mpaka sasa haijanitoka. Kwa wakati mwingine hata watoto wanakalilishwa mistari. Hata akiwa anacheza anakuwa anasema ile mistari. Akiwa anaimba wakati mwingine anajisahau anasema ile mistari. Bwana asifiwe sana. Huku baba na mama ni kuomba tu kwa ajili ya watoto. Ni unakuwa unawagusa. Walalapo unawagusa. Wakati mwingine unatoka chumbani unaenda kuwagusa watoto wako. Saa 7 usiku amelala fofofo, unaenda kuwagusa. Saa 8 usiku amelala, unaenda kuwagusa. Yaani ni kipindi tu cha muda mfupi cha nusu saa cha kwenda kuwagusa. Wakati mwingine unaweza ukaona umeenda kumgusa, kumbe kuna katoto kengine ka ndani ya mtaa Kamekuja kumchukua kama kigoda chake, kama kiti chake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakapomgusa yule mtoto, inajikuta ndipo yule mtoto kule aliko wanamwachilia, anakuja anashtuka nini? Na hiyo ipo. Hiyo ipo. Kuna mtoto mmoja wa darasa la 7 aliwahi kusema, mimi mwalimu akiniadhibu, kwanza haniadhibu mimi, ninachokifanya ninawachukua wale ambao ninaowachukia wale wanafunzi wenzangu, haya wewe kapigwe. Kwa anavaa sura ya yule mtu, anaenda kunyosha mkono. Kwa yule mtu kuna muda unaumia, unalia, wewe umetulia, mkono unawasha, unauma, kumbe yeye anabaki anacheka tu. Umepigwa wewe. Wewe ndio umepigwa, sio mimi. Bwana asifiwe. Kuna wakati fulani akasema huwa ninawachukua watoto au kwa wale ambao tumeungana nao wachawi wenzangu watoto, ninawachukua wale darasa la 7 marafiki zangu kama ni 6 ndio vigoda vyetu. Haya, wanainama, wananyoa wanakaa wakiwa katika vilinge vyao. Bwana asifiwe sana. Hiyo ipo. Sasa wakati utakapoenda wewe kuwaombea wale watoto, ndipo ambapo utakapokuwa umeenda kumfungua mwanao, unaenda kufungua akili yake, unaenda kufungua ufahamu wake, unaenda kufungua nafsi iliyokuwa imechukuliwa, unaenda kuitoa kule iliko, inamrejea majira yale. Kuna wakati fulani watoto unakuta wanagangavuka. Nini? Kumbe wakati ule amechukuliwa na mwanafunzi ambaye labda amekaa naye pembeni au aliyoko nyuma yake au aliyoko mbele yake, amechukuliwa majira yale. Sasa wote akapoenda kumgusa tayari anafunguliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtoto yule anafunguliwa. Kwa maneno haya anasema utembeapo njiani. Wakati mwingine unapotembea na watoto wako na wakuona wagusa, ulalapo, ukaapo. Yaani wewe ni kuona unaomba tu, Baba, mguse mume wangu, mgusa uzao wangu, gusa, yani hivyo. Hata watoto wanaokuja kutembea mahali pale unawagusa, wasilete mambo mabaya, wasilete vitu vichafu. Bila maombi hakuna mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo usipotenda mapenzi ya Mungu, hukumu inakungoja na ipo inakusubiri. Hili ndio neno la Mungu. Amen.